Baba wa mbinguni, Mungu wa mianga na mataifa yote, hatuchoki kusema asante siku ya leo, tukilitukuza jina lako na kuzitaja sifa zako. Kwa kuwa Bwana, tazama, umetuongoza zaidi ya siku 366, ukatuelekeza nyumbani mwako kuweza kuisikia sauti yako. Lakini zaidi ya yote, tulipoanza mwaka kwa kulitaja jina lako, mwaka huu wa 2024, tazama ulitupa tumaini la kuweza kufikia hatima ya mwaka huu. Ikiwa wana wako tuko mahali hapa, tunayo mengi ya kukushukuru, tunayo mengi ya kukutukuza kwa mioyo yetu iliyo na shauku, iliyo na furaha, iliyojawa shangwe siku zote. Kwa kuwa Bwana, tazama, hukutuacha siku zote. Hakuna siku tuliyopungukiwa, hakuna siku Baba tuliyoionja mauti. Lakini kwa kuwa ulitupenda na kutuchagua, umeendelea kutunyenyekesha. Tunajua Bwana utaendelea kuwa pamoja nasi hata tutakapokuwa Baba tukihitimisha Baba mwaka huu 2024. Baba, utaendelea kutegemea kwa kuwa taifa letu, kwa kuwa kabila letu na mkoa wetu, jina lako ndilo liliochorwa katika vipaji vya nyuso zetu. Jina lako ndilo liliweka katika milango ya majumba yetu. Baba, pokea sifa na shukrani katika ibada ya leo. Tazama Baba, katika ibada ya leo tumekuja kama watu tunahitaji kupokea baraka, baraka mpya za kumaliza mwaka huu, lakini baraka za kutembea katika mwaka mpya wa 2025. Tunaomba rehema zako ziendelee kutufuata na baraka zako zitukinge siku zote. Wagazie malaika wako jioni ya leo, wagazie Roho wako, ili Bwana akapate kutufungua mioyo yetu, akapate kufungua masikio yetu, ile neno litakalohubiriwa likaweze Baba kufanyika msaada siku zote za maisha yetu. Tunajifungamanisha na ibada zote za kiroho zinazofanyika ulimwenguni kote, ibada za kimitume, viongozi wetu wa kiroho, mahali ambapo wanalitaja jina lako. Tunaomba Bwana wana wako akaweze kupata msaada. Lakini Bwana tunakuomba shukrani zao walizozileta zikafungamanishwe na ibada ya leo, kila mmoja akaweze kupata kulingana na matarajio yake. Tunaomba na kusaidiki ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nipende kuwakaribisha katika ibada yetu ya jioni ya tarehe 31 mwezi Disemba, ikiwa ni ibada ya pekee ya kumaliza mwaka huu tuliokuwa tumekirimiwa na Bwana wetu. Lakini pili, nipende kuwakaribisha kwa neno ambalo tumeweza kuandaliwa kupitia kwa mtume wetu mkuu linaloenda kutuongoza katika ibada ya leo, linalotoka katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 na sura ya kwanza, nami nitasoma. Kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Taomba tuketi, taiomba kwaya tupatie wimbo ili kutuandalia njia kwa ajili ya kusikiliza mahubiri ya jioni ya leo.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nipende kuwashukuru wanakwaya walioweza kuiandalia injili ya leo, mahubiri yaweze kusikika masikioni mwetu. Wameanza na wimbo ulio mzuri sana, wimbo unaoonyesha ya kuwa sisi sote tuliokubali mwaliko wa Roho Mtakatifu tumeamua kuja kujikabidhi kwake Yesu Kristo, ikiwa ni ishara ya kuwa hatuna msaada mwingine, hatuna mtu mwingine apasaye kutuokoa sisi isipokuwa Yesu Kristo. Lakini imekuwa ni ishara ya kuwa tulipoanza mwaka huu wa 2024 tarehe 1 mwezi wa kwanza, macho yetu yalimwelekea Bwana, masikio yetu yalielekea kwake, ili tuweze kusikiliza ujumbe wake aliosema nasi katika mwaka huu wakati tulipokuwa tukiuanza. Na ni dhahiri ya kuwa limetimia lile neno la Daudi aliyosema, hakika sitakufa bali nitayasimulia matendo makuu yaliyo ya Bwana. Kwa sisi tunayo mambo mengi ya kuwasimulia ndugu zetu, kwa kuwa tumevuruka viunzi vingi, tumepitia changamoto mbalimbali, tumepitia mambo yaliyo magumu, lakini leo hii Mungu ametupa nuru ya kuweza kufikia mwaka tukiwa mikononi mwake. Ni jambo lililo jema pale ambapo mauti yako inakukuta ukiwa nyumbani mwa Bwana. Ni jambo lililo jema pale ambapo siku ya unyakuo Bwana anapokuja kuwachukua watu wake, anawakuta wakiwa katika umoja, anawakuta wakiwa katika ushirika, anawakuta wakiwa katika kuliita jina lake. Na hilo limethibitika jioni ya leo kupitia maisha yako wewe uliona ni vyema umkabidhi Yesu Kristo masaa yaliyobakia, ukimkabidhi yeye muda wako, ukimkabidhi yeye familia yako, ukimkabidhi yeye majirani zako, biashara zako, pamoja na kila kitu ulichokuwa nacho. Maana ni dhahiri leo hii wengi mmeziacha kazi zenu, mmeacha mambo yenu ambayo ingeliwafaa kuyafanya kwa majira haya, lakini kwa kuwa mmeitikia wito wa Kristo, basi mnazo baraka za Mungu mikononi mwenu na mnazo baraka za kuweza kumaliza mwaka huu mkiwa nayo shangwe na furaha mikononi mwake. Daudi kupitia Zaburi ule mlango wa 9 sura ya kwanza anasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote na nitasimulia matendo yako ya ajabu. Daudi anaonyesha shukurani kwa Mungu anayemtendea. Daudi wa leo hii ni wewe ulio katika kanisa jioni ya leo. Mshukuru Mungu kwa kila alichokifanya katika maisha yako. Tunajua yapo mengi aliyokuvusha nayo kwa mwaka wa 2024. Wengine pengine mngelikuwa mko katika mauti, wengine mngelikuwa mko katika majonzi yasiyosahaulika, wengine pengine mliweza kunusurika ajali, wengine watoto wenu Mungu ameweza kuwavusha kwa namna ambayo hata wewe huwezi ukasimulia. Lakini Daudi anasema nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Na wewe jioni ya leo mshukuru Mungu na umtukuze kwa moyo wako wote. Waimbaji, kuna wimbo mmoja huwa wanaimba wanasema, nikutolee nini Bwana? Wanasema chukua roho yangu. Kwa leo hii mtake Mungu aichukue shukrani yako uliyemletea katika jioni hii, ukilitaja jina lake na ukihitaji msaada kutoka kwake. Lakini Daudi anaendelea kusema ya kuwa nitayasimulia matendo yaliyo makuu. Yale Mungu aliyokutendea mwaka huu usiyaache yawe kimya. Washuhudie walio marafiki, washuhudie walio majirani, washuhudie walio watoto wako. Kwa nini washuhudie hayo matendo ya makuu? Ili wajue ya kuwa si kwa akili zako, si kwa fedha zako, si kwa kisomi chako, bali ni mkono wa Bwana uliokutendea hayo mambo. Ndiyo Bwana Mwenyezi Mungu anaandika maneno na kumwandikia Musa ya kuwa mtakapokuwa mmefika katika nchi ya ahadi, maneno haya ya kitabu hiki miandike katika miimo ya malango, na muwasimulie jinsi Bwana alivyoweza kuwavusha kutoka katika nchi ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Nchi ya Misri unaweza kuwa ni mwaka huo ambao tunaenda kuumaliza. Wasimulie walio ndugu zako, watoto wako, marafiki, yale Bwana ambaye ameweza kukutendea. Na anasema Mungu aliweza kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili wana wa Israeli wapate kujua ya kuwa ni kwa mkono wa Mungu yeye mwenyewe aliamua kuwatoa katika nyumba ya utumwa. Na wengine wengine tumepitia mitihani iliyo mizito, tumepitia mambo yaliyo mazito, ila ni Mungu anataka tumshuhudie yeye ya kuwa ni mkuu, kwa sababu tumeweza kuiona siku ya leo. Na mwingine anaweza kuambia haikuwa kwa bahati mimi kufika leo, haikuwa ni kwa akili zangu, maana chungu nilichokipitia ni kikali sana. Ni ushuhuda ya kuwa bila Mungu kuingilia kati mambo yake asingeliweza. Ninyi nyote mnajua mlioyapitia tangia Januari hadi mwezi wa 10 hadi mwezi huu wa 12. Sina haja ya kuanza kuyataja yale ambayo umeyapitia, lakini Daudi mwenyewe anasema nitamshukuru Mungu kwa matendo yote aliyonitendea kwa moyo wangu wote, na hata yasimulia matendo ya ajabu. Lakini pia kupitia kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 12 sura ya 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa ushuhuda wa damu, kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno la Mungu. Kwa tunapowasimulia wenzetu yale Bwana aliyotutendea, ni ishara ya kuwa ni ushindi katika jina la Kristo. Wala adui hawezi kupata nafasi tena ya kujiinua, kwa kuwa anajua umekwisha kutambua Mungu yuko upande wako. Anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayetuzuru? Tukiwa na bidii katika Bwana, tukiwa na bidii katika Yesu Kristo, ni nani atakayetuzuru wapendwa? Na hiyo ni ishara ya kuwa Mungu alisimama nasi. Ndio maana leo hii tumeweza kuiona neema ya jina lake na utukufu wa nguvu zake, tukaamua tumsogelee na tuweze kumshangilia. Lakini wapendwa, siku ya leo tunayo bahati kubwa sana, kwa kuwa hata mtume mkuu ametuandalia neno linaloangazia hatua na maisha tunayopitia. Neno tulilolisoma ni katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 na ule mlango wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa kila wakati kwa kila kusudi, na kwa wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo tunaona kuna majira na kuna nyakati ambazo mambo yanayotokea katika maisha yetu hayana budi kutokea au kuja. Kwa hiyo hesabu kuwa si kitu yale yaliyotokea katika maisha yako, kwa sababu Mungu ameshaweka majira na ameshaziweka nyakati hizo. Lakini zaidi ya yote, kuna mengine tunaweza kusema ni Mungu ameyaruhusu yaingie, kumbe ni sisi tulioanza kutumika kama chambo ya kuweza kuingia katika majaribu hayo, kwa sababu Biblia inasema mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, na inasema ya kuwa ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, kumbe ni njia iendayo wapi? Upotevuni. Kwa tujue ya kuwa kuna majira tuliyoyapitia yaliyo magumu, ni kwa sababu tuliamua sisi kutembea kwa akili zetu wenyewe, tuliamua sisi kutembea kwa mawazo yetu wenyewe. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, naye ataweza kukufanikisha. Kwa hiyo tunajua pia kuna nyakati Mungu ametutendea mambo yaliyo mazuri, lakini sisi tumehesabu kama bahati. Hiyo ni kuonyesha hujajua kwamba Mungu anaweza kukutendea kwa haki. Biblia inamueleza Mungu wetu kama Mungu wa upendo. Soma Yohana 3:16. Anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa kipekee ili awe nini? Awe nini? Tunajifunza awe nini? Yesu Kristo alitolewa kwetu sisi ili sisi kupitia yeye tuweze kukombolewa. Kwa ndiyo maana tunapotendewa tusiseme ni kwetu sisi, na upendo wake kwetu si kwa wale ambao wanamtafuta tu. Mungu anapoamua kukupendelea wewe kwa njia ya upendo, atakupendelea vivyo hivyo kama atampendelea mtu asiyeenda katika haki. Ndio maana tunasema Mungu wetu ni Mungu wa wote, lakini si siku zote Mungu atawatendea wote, aliye mwovu na aliye wa haki. Kuna wakati anawatenga kondoo na kuna wakati anatenga mbuzi.
Kuna wakati anayatenga magugu, kuna nyakati anazitenga ngano. Kwa hiyo tujue tunapokuwa tumeenda katika njia itupasayo, basi tujue ya kwamba Bwana ataendelea kusimama pamoja nasi. Lakini majira haya tunapoenda kuumaliza mwaka, tujue ya kwamba Mungu anaendelea kutupa muda wa kuendelea kuzitafakari njia zake, kuendelea kutafakari hatua zake, ili tuweze kumtumainia yeye na aweze kuiandika majina yetu katika kile kitabu cha uzima. Kusudi letu la kuishi duniani ni kushuhudia ule unyakuo, ni kushuhudia ahadi zake Mwenyezi Mungu alizotuahidia sisi, ya kwamba tazama, mwana kondoo atarudi ulimwenguni kuwaokoa walio wake. Kwa Mungu anapotupa hatua ya kuisogelea 2025, anatupa neema ya kuendelea kumtumikia yeye kwa dhati. Lakini zaidi ya yote, kuna wengine alikuwa kuondoe kwa mwaka 2023, alikuwa kuondoe kwa mwaka 2022, alikuwa kuondoe kwa mwaka huu 2024, lakini akasema ngoja nimwache huu. Pengine angekuondoa katika mwaka huu au uliopita, ungeingia katika ziwa la moto, lakini ameendelea kukuachilia uifikie 25 ili ufikie moyo wa toba, kumkaribia yeye Mwenyezi Mungu. Sio kila mtu unayemwona amefika miaka 100 tunasema amebarikiwa na Mungu. Tunasema ni mkono wa Mungu uliokuwa juu yake. Wengine wameishi miaka 100 ya mateso, familia zinaomba ni heri angeliondoka. Yeye mwenyewe anaomba ni heri Mungu angeiondoa roho yake, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Aliyapitia mateso ambayo yalimfanya aone ya kwamba ni vyema ningeliondoka katika ulimwengu, lakini alivyotambua ni Mungu amempa nafasi ya kuielekea toba, Ayubu aliweza kushangilia. Kwa leo hii na wewe, yamkini umemtenda Mungu visivyo, yamkini Mungu anataka kuepushe na ulimwengu, anataka aliandike jina lako katika kitabu cha uzima. Basi huu mwaka tunaouendea ni mwaka wa kumfanyia Mungu toba, ili tuweze kuyaweka majina yetu katika kitabu kile cha uzima, kitabu kilichojaa majina ya watakatifu. Kwa sio wote, tuamini kuanzia leo, sio wote waliofikia miaka 100, 120, 200, 90 ni watu waliotenda mema mbele za Mungu. Tena tuna msemo tunasema wabaya wanaishi miaka mingi. Wote ni washuhuda. Unaambia yule bibi kizee yule huwa ni mchawi, kijiji kizima kimemchomea nyumba zake, kimefanya nini, lakini mnashangaa anaishi. Lakini tazama kuhani yule ametuhudumia kwa miaka kadha, amewatendea walio vyema yatima. Mtazame mtu yule ameikomboa familia, lakini Mungu amemchukua katika umri wa udogo. Wengine tunaweza tukasema ni maadui wamemchukua, kumbe ni Mungu amemchukua ili asije kumtenda dhambi, ili katika nyakati za majira yajayo aweze kuwa amemweka karibu na utakatifu. Biblia inatuambia kwa imani Enoko alimwamini Mungu mpaka akatwaliwa na Bwana. Enoko hakuyaonja mauti, alitwaliwa na Bwana ili asije kuionja nini? Mauti. Kwa sisi lolote linalotokea katika maisha yetu, ni wapendwa wetu Mungu amewaondoa, basi ni muda wa kumshukuru Mungu. Pengine amewapusha na ile adhabu ya jehanamu. Lakini na sisi ambao ametupa nafasi ya kuielekea 2025, ametupa nafasi aidha ya kwenda kutenda mema mbele zake au kufanya toba na kufanya yaliyo mema juu ya maisha yetu. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukaliangazia katika somo la jioni ya leo kuhusu majira na nyakati, lazima tutambue Mungu wetu ndiye Mungu wa majira na nyakati. Mungu wetu ndiye Mungu wa majira na nini? Na nyakati. Soma kitabu cha Danieli mlango wa 2 sura ya 21 inasema Mungu ndiye Bwana wa majira na nini? Na nyakati. Waondoa wafalme katika viti vyao kwa wakati, lakini Mungu huyo katika majira na nyakati wapa wenye hekima hekima, wapa wenye ufahamu maarifa. Kwa tunaona lolote linalotendeka humu duniani, lolote linalotendeka ulimwenguni ni kwa sababu yake Mungu. Ndivyo hivyo katika kanisa. Kuna majira ambayo Mungu alimwachilia Musa awavushe wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao, lakini kuna majira Musa hakuwaongoza, waliingia katika kipindi cha wafalme.
Kuna majira wana wa Israeli waliongozwa nao manabii, na hizo ni nyakati. Lakini kuna majira ambayo Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili aweze kuwavusha wana wa Mungu waliowateule. Lakini kuna majira ambapo Yesu Kristo amekwisha kupaa mbinguni, ameachilia Roho wake Mtakatifu akaliongoze kanisa. Na ndio hivyo katika maisha yetu ya sasa hivi. Kuna majira ambayo tuseme ya kuwa nyakati zilikuwa hivi, inatakiwa twende katika njia hii. Kumbe Bwana ameyaruhusu majira mapya katika kanisa yaweze kutokea. Kumbe Bwana ameyaruhusu majira mapya katika nchi yaweze kutokea. Wengine watakwambia sisi nyakati za kilimo tulikuwa tukilima miezi ya 8, miezi wa 9, mwezi wa 10, lakini Mungu anaweza akabadilisha majira. Ile mwezi wa 10 ikabadilika, tukaanza kulima mwezi wa 6. Kile kilichokuwa kiangazi ikawa ni msimu wa mvua. Mungu anaweza akayapindua majira yote. Lakini Mungu anaweza kuyapindua majira yako ya dhiki, ya shida, akaleta majira ya furaha katika mji wako. Tunaona Sara akiwa ni kizee, Ibrahim akiwa ni mzee, miaka yao wamemtumainia Mungu hawana uzao, lakini Bwana anayaleta majira ya furaha katika maisha yao. Tunaona Elizabeth, tunamuona Hana kwa majira mengi akiwa katika kilio, lakini Bwana anaachilia nuru yake ili furaha irejee katika familia yako. Kwa hiyo matatizo unayopitia, mateso unayopitia, ni wakati wa kumwambia Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wa majira na nyakati, naomba mambo haya ukayaweke mwisho. Kwa sababu kama kitabu cha Ufunuo ule mlango wa kwanza sura ya 8 anasema Bwana ni Alfa na nini na Omega. Ikiwa na maana Bwana anaweza kuanzisha majira mapya katika maisha yako, na Bwana anaweza kuyakomesha majira katika maisha yako. Umekuwa ukisumbuka na magonjwa kwa miaka mingi, Bwana anaweza akayaondoa magonjwa akakuletea majira ya afya tele katika maisha yako. Lakini jambo lingine, tunapozungumza juu ya majira pamoja na nyakati, ni vyema tujue ya kwamba Bwana huwatumia wajumbe wake katika kila majira na kila nyakati. Bwana kuna wajumbe amewatuma katika maisha yako, katika majira yako, lazima utambue. Tusipoweza kujua huyu ni mjumbe wangu katika haya maisha, tutapotea. Abrahamu alipotaka kubarikiwa, aliwaona malaika, aliwaona wajumbe watatu wa Mungu wakija katika mji wake, na ndiyo siku Abrahamu akabarikiwa, akaambiwa majira kama haya mkeo Sara atapata mtoto. Kwa Mungu kuna wajumbe anawaachilia kwa kila majira na kila wakati. Lakini tunamwona Lutu, Mungu alivyotaka kuiteketeza Sodoma na Gomora, aliwaachilia malaika wawili wakaja nyumbani mwake, nao wakampasha habari juu ya Mungu alichowatuma kwamba tumekuja kuuteketeza mji huu, lakini Mungu akawaokoa walio wake. Ndugu zangu wapendwa, yamkini kuna kipindi ukisikia sauti ya Mungu, lakini alimtuma mjumbe wake wa kukuvusha ukumsikia. Kuna kipindi cha furaha kilikuwa kinakuja katika majira yako. Wengine walikuambia kwamba aisee, nanka ili jambo na ili fanya hivi, hukutaka kusikia. Sasa majira magumu yanapokuja, fanya toba, kwa kuwa hukumsikiliza mjumbe wa Bwana aliyemwagiza kwa wakati huo. Lakini ni majira kama haya Bwana ametuma sisi tulio watumishi tukwambie wewe habari na mambo ya kupaswayo kuyafanya. Tusikilizeni sisi kama Bwana Mungu alivyosema, alivyojifunua mbele ya Yesu Kristo alipokuwa akibatizwa, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sasa kuna wajumbe amewaachilia kama watumishi, kuna malaika wake amewaachilia uwasikilize. Anasema wengi wenu mtawapokea watu pasipo kujua ni malaika, lakini anasema watendeeni vyema hao, kwa kuwa kadiri mnavyowatendea wadogo hao mmemtendea nani? Bwana wetu wa mbinguni. Kwa hiyo majira yote ukiona mtu amesogea karibu yako, ujue ni Mungu amemsogeza katika majira uliopo. Unaweza ukashangaa siku hiyo una chakula katika nyumba yako, lakini Mungu anamtuma mtu, unashangaa ndio imewezekana vipi? Lakini wengine tumeacha. Nimeshuhudia mtu mmoja amekaa miaka mingi pasipokuwa na mume, lakini siku ambazo Mungu alikuwa akimtuma mjumbe, anamuona hafai, anamtuma katika hali ambayo anaonekana ni mtu wa dhiki, Lakini wewe kama una macho ya kiroho hujui huyu ni mjumbe Bwana aliyemtuma katika maisha yako na kilio unachokipitia katika hayo majira. Na jambo lingine ambalo Bwana anahitaji tuweze kujifunza kuhusu majira na nyakati ni kwamba zipo athari zinazotokana na majira na nyakati. Kuna athari ambazo zinatujia sisi tunapopuuzia swala la majira na nyakati. Ukisoma Luka 19 mlango wa 14 anasema, tazama nawe utaanguka chini na watoto wako, kwa sababu ukiyajua majira ya kuujilia kwako. Kwa tusipozingatia majira tunayopitia, anguko liko mbele yetu. Kwa kuna mambo ambayo tumeanguka kwa mwaka 2024, ni wakati sasa wa kuinuka na kumwelekea Mungu ili aweze kutusimamisha vyema tunapoingia kwa upande wa mwaka 2025. Kwa hiyo tusimame imara, tumtumainie Mungu naye ataweza kuwa pamoja nasi. Lakini jambo lingine ni vitu vya kufanya. Mungu anatupa muda mwingine kuelekea mwaka 2025. Kuna mambo inabidi tuyazingatie tunapoelekea 2025, kwa kuwa Mungu sote hapa amekwisha tupa kibali cha kuiona 2025. Wanasema hakuna ajuaye kuhusu kesho yake, lakini watumishi wa Mungu wanaijua kesho yake. Mungu anaijua kesho yako. Kwa kesho yako itakuwa ni neema ukiwa umeamua kuyasikiliza mausia ya Bwana. Kwa jambo la kwanza la kufanya Mungu anapotupa muda kuelekea 2025 ni kujisaisha makosa yetu na kutafakari upya njia za Bwana. Tujisaishe tulipokosea, tutafakari upya njia za Bwana ili tuweze kutembea naye kwa mwaka 2025. Kwa tutafakari ni wapi tulikosa. Kama familia ilikuwa inakosa chakula, anza kuangalia ni wapi nilianguka. Kama ulikuwa unapata fedha nyingi hujui zinapoangukia, anza kuzitafakari njia zako, uliweka wapi hizo fedha. Kama ulikuwa upati nafasi ya kumwabudu Bwana, magonjwa kwako yamekuwa ni kero. Unaangalia unapata mshahara wa milioni, lakini umetibisha zaidi ya 700,000 kwa mwezi. Kila mwezi unaambiwa ugonjwa ukauki ndani mwako. Angalia ulipokosea, jisaishe upate kutembea upya na Bwana kwa mwaka 2020 ngapi. Lakini jambo lingine ni kuanza na kumaliza na Mungu kwa kila jambo. Kila jambo utakalolifanya, anza na Mungu. Ukiwa upo katika biashara, anza na Mungu. Ukiwa upo katika elimu, watoto wadogo, wakubwa, anza na nani? Hata sisi tulio wahudumu tunahitaji kuanza na Mungu kwa kila jambo, ili Bwana aweze kutupa nguvu za kumtumikia kwa dhati. Kwa na wewe, iwe ni kazini, iwe ni katika kilimo, anza na nini? Unaweza kuanza na Bwana kwa sala, unaweza kuanza na Bwana kwa shukrani, unaweza kuanza Bwana kwa sadaka. Akisha mwaka 2025 tunaoelekea, mtolee Mungu sadaka juu ya mambo yako yote. Mtolee Mungu shukrani juu ya maisha yako yote. Lakini endelea kuwa na maisha ya maombi, ukijua ya kwamba maombi yanakuunganisha na kuweka pamoja wewe na Mungu. Lakini jambo lingine la mwisho, usikate tamaa. Kuza imani yako na kuwa na matumaini. Adui anautumia mlango wa tamaa kuwaangusha watu. Kuna kazi umeiomba kwa muda mwingi, imeshindikana, usikate tamaa. Umelima, hujapata mazao mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, rudia ukimtumainia Mungu kwamba anaweza akafanya. Mtoto wako amefanya vibaya mashuleni, usiseme huyu mtu ni mwache. Endelea kumtumainia Mungu. Endelea kuweka imani yako ya kwamba Mungu muda wote na wakati wote anaweza akafanya jambo lililo jema, lakini weka matumaini. Kwa mwaka 2025 weka matumaini, usijione mnyonge. Yale Bwana uliyotamani akutendee 24, anza kuyaona sasa amekwisha kuyatendea. Ndiyo maana ya kuja katika ibada hii, kupokea baraka za kumaliza mwaka, lakini kuambatana na baraka za kuanza na mwaka. Kwa hiyo tukiyazingatia haya, tutakuwa tunazo baraka za kuweza kutembea nazo kwa mwaka 2025, na tutakuwa tumevikwa uweza na nguvu zake Mwenyezi Mungu Baba. Bwana awabariki leo na hata milele. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, siko mwenyewe katika ibada hii ya leo. Tunaye kasisi wetu wa kusanyiko, nipende naye nimpe nafasi ili aweze naye kuachilia baraka zake ambazo Bwana atakuwa ameweza kumpatia ili sisi tuweze kujifunza pia kutoka kwake. Kwa hiyo kwaya, nitaomba tumwandalie njia anapokuja kutufundisha.
Kasisi, karibu sana.
Sifa na taadhima ziwe kwa Mwokozi, katuweka tuwe huru. Yeye mtakatifu, Yesu Kristo Bwana, twalitukuza jina, tutaunganishwa na Mwokozi wetu, atukuzwe. Haleluya.
Asanteni sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri kabisa ambao tumeweza kuimba jioni ya leo, ambao unajawa sifa, lakini ukimsifu Mungu kwa namna ambavyo yako mengi ambayo amekuwa akitutendea kila wakati. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, lakini kama tuna wageni katika ibada hii, niendelee kuwakaribisha sana katika siku hii ambayo nina hakika ni miongoni mwa siku ambazo tulio wengi hapa, na inawezekana sote tulitamani sana na tulingojea kwa hamu ya kwamba tuweze kuifikia siku hii na tufunge mwaka wa 2024. Lakini niendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeweza kuja katika ibada hii, kwa namna ile wengi wetu tulioko mahala hapa tulivyoweza kufungua mwaka ule huu wa 2024 unaoelekea tamati, ilipokuwa ni tarehe ile 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, na leo hii tarehe 31 mwezi wa 12, kwa kalenda tulizo nazo katika dunia hii, tunapofikia mwisho wa mwaka tunaitumia siku hii bado kuja kufunga kile ambacho tuliweza kukifungua. Hivyo kwa kweli mimi binafsi nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye kwa kweli katika mambo yaliyo mengi katika majira na nyakati zote hizo alichotupatia kikubwa kuliko vyote ni uzima na uhai tulio nao. Na tunapokuwa hapa jioni ya leo, wako watu wengi ambao inawezekana hata ninyi ni mashahidi, tulianza nao mwaka wa 2024, lakini leo kwa sababu majira yamekwenda yanabadilika, hawapo. Wengine wamelala katika umauti, wengine walikuwa waamini wazuri wameanguka katika maisha ya imani. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, majira yote anayoyaweka huwa anatimiliza kila jambo kwa wakati wake na majira yake. Na hilo ndilo somo ambalo jioni ya leo tumeweza kukutana nalo kama kiongozi wetu wa ibada, kuhani wetu alivyoweza kutuongoza katika neno hilo ambalo linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haya ni maneno ya Suleimani ambapo anaandika kitabu hiki cha ushairi, kitabu cha Mhubiri. Lakini anapoandika katika sura hii ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, anataja nyakati mbalimbali, nyakati tofauti tofauti. Lakini nyakati zote anapozitaja utaona ya kwamba kuna majira yanayoanza, lakini kila majira yale yanakuwa na matokeo. Nitakupa mfano. Anasema ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, lakini kuna wakati wa kufa. Utaona ya kwamba majira yanapokuja kutamatika, kama ni mwanadamu amezaliwa atakufa, yaani kiumbe chote chenye uhai kitakufa, majira yametamatika. Lakini mbele kidogo kuna mstari anasema ya kwamba kunao wakati wa kupanda, lakini vivyo hivyo kunao wakati wa kuvuna. Sasa hii mistari ilivyo 8 na yanavyozungumza, kila mstari una majira tofauti. Kama ni wakati wa kutupa mawe, anasema kuna wakati wa kukusanya. Kama ni wakati wa kulia, anasema kuna wakati ambao ni wa kucheka. Kama ni wakati wa kuomboleza, anasema kunao wakati wa kucheza. Sasa kila majira haya anapoyataja kwa aina tofauti tofauti, utaona ya kwamba yana pande mbili. Lakini Katika majira yote haya ambayo yameweza kutajwa na Sulemani katika kitabu cha Mhubiri, mstari wa 4 sehemu ya pili unabeba majira yote ambayo mwanadamu huwa anayapenda. Yaani mwanadamu katika kuishi kwenye ulimwengu huu, vitu vyote vilivyotajwa katika majira haya, hakuna kingine anachokitamani pasipo furaha. Na ndio maana katika mstari wa 4 anaposema kwamba kuna wakati wa kulia na anasema ya kwamba kunao wakati wa kucheka. Sasa wakati wa kucheka tukiuleta katika taswira ya kawaida ni wakati wa furaha. Na binadamu alivyo, yeye huwa anapenda wakati ambao ni wa furaha tu. Sasa jioni ya leo, kumbe kupitia somo hili tunajifunza kuishi katika majira yote. Somo letu kuu linasema ya kwamba Mungu anatupa muda. Lakini je, Mungu anapotoa muda katika maisha ya kila mmoja wetu, anafaidika na ule muda ambao ameweza kutupatia? Leo hii tunafikia tamati ya mwaka 2024. Kwa mfano, tungelikuwa tunaweza tukaulizana, Mungu wetu anaweza akajivunia nini katika maisha ambayo amekupa kama zawadi katika ulimwengu huu? Inawezekana wapo wengine akakosa kitu cha kujibu. Sasa ni kitu ambacho tunaweza tukajiuliza jioni ya leo. Katika majira na nyakati zote Mungu ambazo anatupa, tunapoyapitia yale tunayoyapitia na tumekuwa tukijifunza mara kwa mara, je, iko faida ambayo Mungu kama angelikuwa anatuuliza anaweza akaiona katika maisha ambayo tumepatiwa? Na kama majibu kila mmoja anayo anasema kwamba hii ni faida, basi sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kumshukuru Mungu katika masaa machache ambayo yamesalia tunapojiandaa kuvuka mwaka huu wa 2024 kuendea mwaka wa 2025 akiwa amesalia masaa machache sana. Na ndio sasa wakati huo ambao kila mmoja wetu wakati huo huutamani zaidi ya kwamba amalize majira ya mwaka fulani na aweze kwenda katika majira ya mwaka mpya. Mwaka 2024 inawezekana si kila mmoja wetu ambaye aliweza kufurahia, si kila mmoja wetu ambaye aliweza kucheka kama ambavyo majira yanavyotamaniwa kwa kila mmoja. Inawezekana wako wenzetu wengi katikati yetu leo katika kundi hili, kwenye kusanyiko hili, inawezekana wengine walijawa na huzuni. Lakini inawezekana katika huzuni hizo waliamini ya kwamba inawezekana Mungu amewasahau. Mungu kwa mtu ambaye amemwamini na kumtegemea hajawahi kumsahau. Yaani Mungu mara zote katika nyakati zote ambazo utaona kwamba unazipitia, kama unamwamini hawezi kukusahau, hawezi kukuacha, analo kumbukumbu juu yako. Katika mwaka huu wako watu ambao walifurahia, wako watu ambao inawezekana waliweza kupata wenzi, wako watu ambao inawezekana ndani ya mwaka huu wamepata watoto, wako watu ndani ya mwaka huu inawezekana wameendelea vyema kimasomo na wamefaulu, wako watu ndani ya mwaka huu inawezekana walikuwa na mipango fulani fulani labda ya kibiashara wamefaulu, lakini wako watu wengine ambao walikuwa na mipango ya hivyo vyote ambavyo nimeweza kutolea kama mfano havikuweza kutimilika. Bado Mungu ni mwaminifu. Jioni ya leo nikupe neno la matumaini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu katika maisha ambayo ametuzawadia katika ulimwengu huu. Kama hajatenda katika majira haya, yako majira ambayo yatawadia kwa namna ambayo inawezekana wakati mwingine wewe usitegemee, usitarajie, lakini atatenda jambo kwa sababu analo la kusudi na kila mmoja ambaye amemuumba na kumweka katika ulimwengu huu. Bwana nawabariki sana, lakini niendelee kuwatakia heri tunapojiandaa sasa kuendea mwaka mpya 2025, na tuendelee kila wakati kuishi tukiwa waaminifu, tukisikiliza ile neno la ubiri ambalo amekuwa akiliachilia sasa na siku zote. Amen.
Amen. Ni mshukuru kasisi wetu kwa mafundisho, amemalizia vyema. Tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu, tuendelee kumtumainia yeye. Lakini pia jioni hii ya leo basi tumsihi Mwenyezi Mungu Bwana atuumbie majira mapya. Zile nyakati ambazo tumezipitia kama zilikuwa ni ngumu, huu ni wasaa wa kumwambia kwamba Bwana Yesu, tuundie majira mapya na nyakati mpya za furaha katika maisha yetu. Kwa hiyo Bwana na imani atatembea na wewe kwa mwaka 2025 tunaoenda kuanza. Kabidhi Bwana maisha yako, naye ataweza kukuongoza. Bwana wabariki leo na hata milele. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, ikiwa Mungu ametusogeza kuweza kusogelea huu mwaka, Maana yake ametusogeza tuweze kumfanyia toba iliyo ya kweli. Katika ibada hii ya leo, Bwana ataachilia msamaha wake wa dhambi. Na wakati tunajiandaa kupokea msamaha wa dhambi, tuimbe wimbo nambari 25, ubeti wa kwanza, ni wako Bwana. Wakati huo tukitafakari ni wapi tulipoanguka ili tusimame upya na Mwenyezi Mungu tunapoelekea mwaka 2025. Ni wako Simame tuombe sala ya Bwana wetu aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka yaliyonituma nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa, amani aliyefuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Tunashukuru Bwana wetu kwa kuwa umeachilia msamaha wa dhambi juu ya wana wako. Baba, ni mengi tumekutenda yasiyofaa kwa mwaka 2024, ila kwa kuwa umetusogeza juu ya madhabahu hii yenye neema, tunapokea msamaha wako na ahadi yako uliyoisema ya kuwa hata dhambi zenu zingelikuwa nyekundu kama damu, utazisafisha na kuwa kama theluji. Hivyo Bwana, tunakushukuru kwa kututakasa na kutuweka mbele yako. Endelea kuyashuhudia matendo yako yaliyo makuu kwa mwaka 2025, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu Bwana, siku ya leo utakaposhiriki meza yako, tunaomba utufungamanishe na pendo la mwana wako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, kuwaletea dhabihu ya kipekee na milele Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akishukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Wapendwa, tutashiriki tukiwa tumesimama. Sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo nambari 84. Unapomaliza kupokea ushirika mtakatifu, utaketi. Kwaya.
Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu iliyo kwa ajili yako.
Kwaya, tunaomba wimbo. Simame tumalize ibada yetu kwa maombi. Baba yetu na Bwana wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa mkono wako, roho yako na malaika wako ulioagizia ili wakaweze kuhudumia kila mwana wako waliofika katika mji huu, Sayuni pekee ya jina lako. Bwana, pokea sifa na utukufu wote. Tazama, tumeweza kushuhudia nguvu zako zilizo katika neno uliloliachilia jioni ya leo. Ikiwa Bwana umekusudia kuyabadilisha majira yetu, kuzibadilisha nyakati zetu, tunaomba Bwana ukatupe neema kwa masaa machache yaliyobakia kuweza kumaliza mwaka huu kwa furaha. Lakini zaidi ya yote Bwana, tunakusihi yale yote mabaya, yale yote mazito, yale yote magumu yaliyokuwa yametushikilia kwa mwaka huu yasiambatane nasi tunaposogelea mwaka 2025. Tunaziomba neema zako na utukufu wako ukawe pamoja nasi. Lakini zaidi ya yote, yale mambo maovu, rahana yaliyosemwa juu yetu, ikiwa ni maneno ya husuda ambayo Bwana pengine yalitukatisha tamaa, ambapo Bwana pengine yalitufanya tuweze kukimbia uso wako, tunaomba kwa maneno hayo ukayafute na kutuandikia maneno mapya, maneno ya uzima na maneno ya furaha. Bwana, tazama katikati ya ibada hii, tunakuomba wote waliofika mahali hapa wakapokee baraka zako za kumaliza vyema mwaka huu na baraka za kuingia mwaka mpya 2025. Kila mtu uliyemwita mahali hapa kwa kusudi lako akapokee kipawa chako cha uzima, akapokee utukufu wako na neema yako, ili Bwana mwaka utakapokuwa unaisha 2025 asema hakika ni nguvu zako na utukufu wako uliouachilia kupitia ibada ya jioni ya leo. Bwana, tunaombea hata walioacha majumbani mwao, tunaombea hata walioacha katika hali ngumu, walioshindwa kufika katika ibada hii kwa sababu mbalimbali, wengine ikiwa ni kwa sababu za magonjwa, wengine udhaifu wa mwili, wengine Baba safari. Wote kwa pamoja Baba, wape neema ya kuweza kufikia mwaka 2025. Lakini zaidi ya yote uendelee kuwasogeza nyumbani mwako, wakazitafakari njia zako na ukuu wako, kama Daudi asemavyo ya kwamba nami nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hivyo Bwana, kwa mwaka 2025 wakajawe furaha katika fahamu zao, wakajawe ufahamu mpya wa kukujua na kukutumikia wewe, ikiwa ni kukutumikia kwa dhati, kwa fedha zao, kwa akili zao, ikiwa ni kukutumikia kwa maarifa yao, ikiwa ni kukutumikia kwa nguvu zao, basi Baba wakapelekee baraka hizo na neema hiyo. Lakini Baba, tazama, wamekuletea shukurani, ikiwa ni shukurani pekee ya kuonyesha ushindi uliowaachilia katika maisha yao. Bwana, tunaomba upokee sadaka hizo. Walioleta sadaka za kumaliza Baba mitihani na mambo yao, tunaomba Baba kila mmoja ukamjibu kwa kadiri ya wewe upendavyo. Wafikishie Baba ule msalaba wako ambao Bwana kwako tunaamini si mzito, ili Baba uweze kuubeba. Waweke kamba ya nira yako moyoni mwao, ili Baba kokote walipo wakakutangaza wewe na fadhili zako zote. Bwana, tunaendelea kujifungamanisha mkononi mwako, tukiendelea kuombea kaka na dada ambao Baba kwa wakati huu bado wako kwenye ibada. Kuombea viongozi wote wa kiroho kuanzia ngazi ya mtume mkuu hadi shemasi, kaka na dada wanaojitoa kwa ajili ya kazi zako wote Baba ukawabariki. Lakini taifa letu tunaliweka mikononi mwako, na taifa letu likapate baraka ya kuingia kwa mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Baba, kupitia madhabahu hii tunaomba utuandalie watu waliojawa na roho ya uchaji Mungu, watu wanaokujua wewe. Ikiwa Bwana umesema ya kuwa wewe ni Mungu waondoao wafalme katika viti vyao, ikiwa Baba wapo ambao wanaitumikia miungu, wanamtumikia Mungu mwingine ambao Baba umpendi katika taifa hili, wadondoshe na wapandishe Baba wana wako waliokuja katika ibada hii, wana wako wanaokutafuta usiku na mchana. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wape neema ya kutawala katika viti vya enzi na kifalme, ili taifa lako likaweze kuongozwa katika roho na mwili, ili taifa lako likaweze Baba kufikiria wewe, na taifa lote likaweze kuifikia toba, ili likaweze kukombolewa kwa mkono wako na baraka zako. Bwana, tunaendelea kufurahia na kushukuru na kukutukuza, tukiendelea kuomba Baba utukufu wako udhihirishe katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote tunaombea mkesha wetu tuliobaki nao, tutakaokuwa nao katika majira ya usiku saa 3. Bwana, wafunike wana wako watakaopata neema ya kuja katika mkesha huo, lakini wote ambao Baba umekusudiwa waweze kukombolewa kupitia mkesha huo, waruhusu waje nyumbani mwako. Tunaomba haya yote ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba iwe nanyi nyote. Amen.